Tukiwa bado kwenye siasa, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine waliendelea na ziara yao katika ukanda wa pwani ya Kenya, ambapo mapema hii leo walizuru maeneo ya Langobaya na Chumani katika kaunti ya Kilifi. Kindiki ambaye alikuwa ameandamana na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro na wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na zaidi ya wabunge 20 waliendelea kushambulia muungano wa upinzani ukiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ripota wetu ukanda wa pwani Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Baada ya kaunti ya Taita Taveta kuwa mwenyeji wa kwanza katika ziara ya pwani ya viongozi wa Kenya Kwanza na ODM mnamo Alhamisi, Ijumaa ilikuwa zamu ya kaunti ya Kilifi ambapo viongozi hawa walipiga kambi katika maeneo ya Langobaya na Chumani.
Jeshi la baba, si mnaona jeshi la baba liko hapa? Mumeona Amina Mnyazi, mukaona Mbeo, mukaona Gavana Mung'aro, mukaona Fatuma full letwa. Joi waja mwanangu, utatushinda ukipita wapi?
Sisi tunasema hao si makazini wetu, hatuwatambui. Sisi tunajua mtu mmoja ametutambua miaka mingi, ametufanyia maendeleo, amekaa na sisi hapa kila wakati.
Kwa pamoja, naibu rais Profesa Kithure Kindiki na wabunge wakaendelea na mashambulizi yao dhidi ya upinzani ukiongozwa naye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile walichosema ni kuendeleza semi za chuki na ukabila.
Chunga taifa na kusaidiana na viongozi wale wengine wadogo kwa wakubwa, ili wananchi wapate manufaa, sio kubweka bweka na kuzurura na kuleta fujo na kuleta ukabila. Ukiulizwa one term, Kasongo, Ruto must go.
Wengine mandugu zetu mnawaona juzi wametoka Nairobi mpaka hapa Kilifi, wanasimama kwa matown kueneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi. Sijasikia kiongozi hata mmoja akiongea hapa, akiongea mambo ya viongozi wengine.
Viongozi wakawataka Wakenya kuipa serikali nafasi ya kuwahudumia kimaendeleo.
Juzi nilipata milioni 300 kuongeza mradi wangu wa pale Kaloleni wa St. Luke's Hospital kupitia kwa rais, ambayo ni pesa zilipatikana kama mchango wa serikali ya Uchina. Kama hatufanyi kazi na serikali, hii vitu yote hatutaiona.
Jumamosi itakuwa zamu ya Mombasa, huku Kwale ikiwa Jumapili. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.